Mbowe. Tumekuwa na vikao mwaka mzima tangu mwezi Mei 2022 mpaka Juni 2023 na tumefanya vikao 11. Wamekuja na hoja zao. Katika vikao hivyo, na hili halisemwi, hoja zote tulizozijadili kwa mwaka mzima katika vikao 11 ni hoja zilizotokana na CHADEMA. Hakuna hoja hata moja ya CCM. Hata moja. Uungwana gani unataka zaidi hapo? Sasa mazungumzo haya kwa hapo yalipofika yalikwama. Kwa nini yamekwama? Kwa sababu mbili, na hizi hazisemwi. Tangu mwezi Juni mwaka jana mpaka leo hatujakutana, ni kweli. Na hatujakutana kwa sababu zifuatazo. La kwanza, tuliwasihi wenzetu kwamba mikutano ya hadhara imeanza, tafadhalini tusitumie hii mikutano kukashifiana, kutukanana, kudhalilishana, na hasa kumdhalilisha kiongozi wa nchi. Hatukuomba jambo kubwa. Isemeni serikali, semeni mapungufu ya Chama cha Mapinduzi, lakini mambo ya kusimama kwenye mikutano ya hadhara, na wakati mwingine badala ya kusema rais, sema Samia bwana, yaani wanamtaja kama vile mtu wa kawaida kawaida hivi, Samia bwana. Sema basi tunawaomba, hebu hili tuliache, na nimewaambia majibu yao. Sasa mnakwendaje kwenye mazungumzo? Jana mmedhalilishwa, kiongozi wenu katukanwa, asubuhi mnakutana mnazungumza. Tulifanya hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mwisho tukasema hapa hapa tutaonekana watu hovyo, kumbe hawa. Yaani tunatukanwa, tunakuja kwenye kikao. Tunadhalilishwa, tunaendelea na kikao. Tunadharauliwa, tunaendelea na kikao. Hata siku moja sijasikia neno samahani, tutajitahidi haya hayatafanyika, kwa lengo la kuimarisha maridhiano, umoja, mshikamano na kadhalika. Hamna. Lakini tukaendelea na mazungumzo kwa mwaka mzima. Inahitaji uvumilivu. Kuna wakati nilikwenda kwa rais na mwenyekiti wa chama, nikamwambia mwenyekiti, rais, naona kama haya mazungumzo magumu kidogo hivi. Akasema, nenda nao pole pole, wewe nenda nao tu hivyo hivyo. Tukawa tunakwenda nao. Huyo ndio kiongozi, hana chuki, hana papara, hana nyongo, hana hasira. Na si kwamba haya yanayosemwa juu yake hasikii, anayasikia. Wangapi kati yenu mngeweza kuvumilia? Na madaraka mnayo, na vyeo mnavyo, na nguvu mnazo, Pangechimbika. Akaniambia, makamu, kaendelee na mazungumzo. Kila utakapokwama njoo nione, kila utakapokwama leta taarifa kwenye kamati kuu, tutafanya maamuzi. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya mazungumzo kukwama hilo. Tungependa tuendelee na mazungumzo, lakini hatuwezi kuendelea na mazungumzo. Jioni tumedhalilishwa, kiongozi wetu ameshtumiwa na kudharauliwa, halafu asubuhi tunakaa tunakunywa chai tunazungumza. Haiwezekani. Na ndugu zangu, duniani kuwa na mazungumzo yakakwama, yakaendelea tena, yakakwama, Yakaendelea tena, kuna mazungumzo mengine yameendelea miaka na miaka na miaka. Mazungumzo mengine yameendelea miongo. Nendeni mkasome historia ya dunia. Haya mambo hayaishi mara moja. Ndugu zangu wa CHADEMA wanataka jambo wakilileta liishi hapo hapo. Lisipoisha wanatuambia inaonekana kama hamtuelewi. Sio hatuelewi, lakini sisi tuko serikalini, na serikali sio Rais Samia peke yake. Serikali ina vyombo vingi, ina taasisi. Rais anashauriwa, hawezi kuchukua maamuzi mwenyewe. Rais huyu sio mfalme. Rais amechaguliwa na watu. Sababu ya pili ya mazungumzo kukwama, sababu mbili zimefanya mazungumzo ya kukwama. Sababu ya kwanza ni hilo. Sababu ya pili mazungumzo kukwama, CHADEMA, na lazima niseme ukweli, kile kikao kwa sehemu kubwa ilikuwa ni wao kuleta manunguniko yao, mambo yao yaliyowasibu, matatizo waliyoyapata, ili serikali ione namna ambavyo inaweza kusaidia kuyatatua. Lakini kwa namna mambo yalivyokuwa na kwenda, wakaona hapa ndio mahala pa kupatia kila kitu wanachokitaka katika nchi hii. Wakasema sasa tuzungumze habari ya katiba. Tukasema lakini katiba mbona sio jambo la CCM na CHADEMA? Ni jambo la Watanzania wote, vyama vyote, jamii yote, makundi yote. Haliwezi kuwa letu. Wakasema inaonekana ninyi hamjitambui. Hehe, kwa vipi? Asema hapa kuna vyama viwili tu, kuna CCM na CHADEMA basi. Kwa hiyo tukikubaliana sisi, wengine watafuata. Sasa mnasemaje? Toeni maoni. Wanasema kwanza mazungumzo haya lazima kwanza yaanze na CCM na CHADEMA. Wengine sema wengine watakuja baadaye. Wameandika. Sisemi haya mambo kutoka kichwani, ni mambo yameandikwa. Pili, katika kuandaa katiba ya nchi lazima nafasi ya rais iondolewe. Unayeyusha nafasi ya rais. Hebu niambieni, duniani wapi katiba imetungwa na rais hana nafasi? Basi huyo atakuwa si rais. Tatu, wakasema lazima kupunguza sana nafasi ya serikali, sio tu ya rais na ya serikali. Wakatengeneza orodha ya watu ambao wanaweza kuwekwa humu ndani. Chukua wazito wawili, CCM na CHADEMA, alafu baada ya pale vyama vingine chukua watu wawili wawili, mmoja mmoja inatosha. Viongozi wa dini wawili watatu hivi. Na nafasi ya serikali, sema nafasi ya serikali punguzeni sana, haina haja. La nne, katika mazungumzo yetu ya katiba lazima tutambue umuhimu wa kuwa na serikali tatu. Tukasema bahati mbaya haya yote hatuyakubali, lakini kwa sababu mmetuandikia, mmejenga hoja kwa maandishi, tupeni kipindi cha wiki moja mbili tatu hivi, na sisi tutakuja na majibu. Tukakaa kwenye mazungumzo.
Sisi wana CCM tunajibu hoja moja baada ya jingine, hoja moja baada ya jingine. Tukasema sasa tuko tayari kujibu hoja zenu kuhusu katiba. Kikao chao cha kuwasilisha hoja yao ya katiba ilikuwa nadhani mwezi Februari mwaka jana, na sisi mwezi nadhani wa 4 au wa 5 tukakutana kutoa hoja zetu. Walipozisoma zile hoja, tumekataa kila kitu cha kwao, wakasema inaonekana ninyi hamna nia njema, hamna kitu hapa. Sema kwani lazima tukubaliane na yenu tu? Kwani sisi hatuna haki ya kusikilizwa? Basi kila mtakacholeta tu sawa. Lakini vile vile hili swala la katiba sisi tunaona haliwezi kuwa swala la CHADEMA na CCM. Na wenzetu wakisikia huko nje, vyama vingine, taasisi za kidini, taasisi za kiraia, vyombo vya kisheria, kwamba shughuli hii inafanywa na watu wawili na vyama viwili tu, watasema inakuwaje? Sio sawa. Hata nilipokwenda kwenye baraza la vyama, mimi nimekwenda kama mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi kwenye baraza la vyama, huwa nahudhuria vikao vya baraza la vyama. Nimekwenda kwenye kikao cha TCD, kituo cha demokrasia. Kituo hiki kinakusanya vyama vyote ambavyo vina wawakilishi kwenye vyombo vya uwakilishi wa bunge na baraza la madiwani. Wale wenzangu wa vyama vingine wanauliza, hivi ninyi mbona mmejipa madaraka makubwa sana? Mbona mnakaa na CHADEMA peke yao kuzungumza tu? Hivi mnatuonaje sisi wengine? Najaribu kuwafahamisha kwamba nia ya kiongozi wetu ilikuwa ni njema ya kuleta umoja, mshikamano. Na wale wakatukasirikia, na CHADEMA nao sasa wametukasirikia. Kwa hiyo huku tumekasirikiwa na huku tumekasirikiwa. Tukaambia CHADEMA, mimi nadhani ili jambo la katiba, hebu tutafute muda tuangalie namna nzuri